Sasa mke wangu utapika basi nani? Utaandaa basi chakula ili walau tupate chochote, maana nina njaa kweli. Nataka niingie chooni kule nioge kidogo. Pika basi chakula hicho tuandae. Kaka shwari? Kwema lakini.
Safi, safi.
Sawa. Fanya hivyo basi.
Sasa mume wangu. Sasa mbona kwani huoni kilichokuwa kimeendelea hapa? Mbona sasa kama haujachukia? Mbona hujafoka, hujasema chochote baby?
Kumbuka ukifumania natakiwa ufoke. Uchukie. Kwani kasirike. Shit. Wewe vipi? We nani? We nani? Sinakuuliza. We nani kwa mke wangu? Mke wangu vipi? Nini? Huyu ni nani? Sivyo. Naweza nikaondoka, si nimefoka?
Hivi upo sawa kweli? Sasa unamaanisha nini? Au kuna kitu unataka kunifanyia jamani? Mbona unaona kama upo serious au nimefanya kitu kikubwa hiki unatakiwa ungepaniki zaidi. Naona sasa unachukulia kama utani.
Lakini si nimefoka vya kutosha. Kaka samani, njoo hapa ili mimi unifokee. Hem, njoo hapa wewe ndio unifumania, njoo. Ngoja nione labda anavyofoka yeye ili nijue nafoka vipi. Njoo kaka hapa. Tuangalie namna ya kufoka maana wengine sisi. Njoo hapa ukae unifokee mimi. Njoo msi bwana. Njoo hapa kuwa na amani kaka, ufoke. Foka tuone watu. Unajua kuna muda mwingine watu tunakuwa hatujui. Kumbe mlikuwa mmeshaanza. Haya foka kaka tuone. Jamaa yuko kabisa nani amevaa kanguo kadogo kabisa. Sio nguo chache mwilini amevaa. Foka kaka tuone unafoka vipi, mimi ndio umenifumania. Kuogopa si ndio hivi natakiwa niogope.
Mchina. Wewe upo sawa kweli lakini au mbona sikuelewi?
Wewe. Hivi leo ni mara ya ngapi nakukuta kwa mke wangu?
Wewe unaongea nini? Mchina.
Sina nifokea ili alijui kufoka ili. Nilifundishe jinsi ya kufoka. Wewe jamaa umemkuta kabisa na nani kwa mke wako, alafu na nani unabembeleza. Foka kama mwanaume mwehu wewe. Kichwa kama mburumundu.
Kumbe atakuwa upige na mtu uumize. Kaniumiza.
Mchina uko sawa kweli wewe?
Niko sawa wewe.
Oya. Afu toa mzoga wako hapa mimi niendelee na show.
Mbona jamani mnanichanganya? Au kuna plani mlipanga jamani? Mimi mbona mnanichanganya? Nini sasa hiki? Mchina uko sawa?
Niko sawa,
Wewe pia upo sawa jamani?
Mimi niko bia kwa brand na.
Hii sio sawa. Mchina, mimi na ndo tumetoka kufanya makosa, tumekufanyia wewe, tumekusaliti Mchina. Kwa nini unakuja sasa kuomba msamaha Mchina? Una plani gani na mimi Mchina? Unataka kunitoa nini Mchina? Unataka kunitoa kizazi?
Oya.
Kumbe mmenikosea.
Kama eneo utoke.
Sawa, hebu njoo nione. Hadi kumbe ukifumaniwa hadi jasho inatoka. Jasho ilikuwa inanitoka. Ngoja nione.
Mke wako
Ama kweli ukifumaniwa jasho linatoka. Nifoke. Wewe. Wewe si mke wangu huyu? Ulikuwa unafanya naye nini hapa? Wewe sinakuuliza wewe. Mbona ogopi?
Wewe tunakula mayai.
Eti.
Mchina.
Hapo vipi hapo mke wangu? Imekaa fresh hiyo.
Hapana, naomba talaka yangu.
Hii. Mpe talaka mimi nimiliki jimbo.
Sasa nifokaje jamani?
Naomba talaka yangu.
Au ngoja nifoke tena, ngoja niangalie utaratibu. Babu alisemaga ngoja, sawa nimepata. Ngoja nikasirike. Kumbe nitakuwa nikasirike, nimekosewa. Wewe si umenikosea? Hivi unajua kama umenikosea wewe? Unajua mimi nimezaliwa mwaka gani? Wewe umezaliwa mwaka gani? Wewe mke wangu, hivi unajua nazingua sana. Mmeanza saa ngapi?
Muda sana, muda sana.
Mchina.
Na?
Naomba utanisamehe kwa kitu. Naomba niende kwetu.
Sasa hivi mke wangu nimefoka vya kutosha. I say mtihani sasa.
Hey, mwambie.
Au bado sijafoka vizuri?
Umefoka. Naomba tu niende kwetu.
Upike mke wangu tule. Kikweli mimi na njaa. Tule na ndugu yangu hapa kwa sababu sasa tushakuwa familia sasa au? Kwa sababu kanifundisha kufoka hapa, ukifumania atakuwa ufoke vipi? Kanielekeza namna ya kufoka. Kwa hiyo tushakuwa familia, tupikie tule tukao umalize kumpelekea maji akaoge ili aje tupate chakula Umeona anataka maji ya moto bwana.
tena ya moto moto.
Tushakuwa familia.
Nyie mpo sawa kweli nyie? Au kuna mpango mmenipangia? Mimi hapana.
Wewe ukiona vipi unaenda, sisi tunajiagalula. Hako.
Sasa vipi mke wangu? Usiondoke mimi. Usiondoke.
Kwa hiyo mwanangu tutafanyaje sasa? Kaondoka tufanyaje?
Sasa hapa ni kuanza kuwahiana tu. Atakayewahiwa kuwekwa chini huyo huyo.
Sema na umezingua mwanangu. Yaani wewe unamkuta na mke wangu mwanangu. Aisee mwanangu na umezingua. Kwani unge? Kwanza unakaa wapi?
Hata sijui ninapokaa.
Shazingua shakwamisha mambo mengi kinoma. Basi fanya nipi? Sasa mwanangu na umezingua sana yani. Yaani umenikwamisha vitu vingi. Mke wetu ndio hivyo kashaondoka sasa. Nipikie basi mimi nile kwa sababu kuna mambo siwezi kuyakwamisha. Nipikie nile mimi. Yaani hapa siwezi kukuelewa.
Hivi wewe unajielewa kweli unachokiongea?
Swala la kula.
Eh.
Shida yangu nini? Mke wangu kashaondoka. Alafu na wewe ndio mwenye makosa. Kumbe mimi nimenikosea.
Hivi wewe na huyu mwanamke mna utofauti gani?
Mimi?
Eh, wewe huyo.
Yaani utofauti upi kwenye mwili wangu? Mimi ni mwanaume.
Wewe mwanaume. Una uhakika?
Hivi kweli uniulize na uhakika kweli nikuhakikishie vipi?
Unachekesha sana rafiki yangu. Unazo hivi?
Wewe vitu vinakuja tu. Sasa sikia nikwambie. Sasa umezingua na wewe aisee kwa hili. Ila kumbe ulikuwa umenikosea.
Kweli kweli nimekosea, nimekula ila ni katamu. Katamu kweli yani.
Mimi kichwa cha familia itakuwa ni mfoke, itakuwa kweli nifoke. Ila kwenye hili swala kaka nafoka, kwenye kula kaka kapike. Oa kapike mwanangu. Yaani mimi kwa sitaki kujua, yaani kwenye swala la kula isee kapike. Yaani hapo ndo nataka kuzua kelele sasa kwenye kama hutaki kupika hapo ndo nazua kelele. Ndio utajua kama mimi najua kufoka. Kwenye kula.
Sasa sikia. Sasa sikia. Unasikia? Masuala ya kula ya kupika pika bwana, sisi wanaume bwana. Mambo ya kupika pika hatujui. Mwenyewe sijawahi kukanyaga jiko. Sasa cha kufanya mimi hapa nina buku. Twende kwenye banda la chips. Au unasemaje?
Ila nao ni idea kali. Sasa ila sikia. Sasa hizi bwana usiku ushakuwa mkubwa. Kwanza mimi nishaga ili kwenda kuoga huko. Sasa sikia. Mimi nakusaidia leo. Lala huku uondoke kesho. Kwa sababu ukiangalia sasa hizi usiku na mimi sijui unakaa wapi. Lala uondoke kesho. Sawa? Shaga ili mimi kwenda kuoga. Lala tu ondoka kesho, kuwa na amani. Sijui wewe unakaa, ila siku nyingine nao waache wake za watu. Utakutana na wengine huko wanaojua kufoka. Si mimi nimesema sijui kufoka, lakini mimi nimejitahidi sana.
Kwani hii nyumba ina vyumba vingapi?
Sisi tulijaliwa kujenga. Umesikia? Wewe lala, utaondoka kesho asubuhi. Sababu saizi usiku ndugu yangu. Nawe sijui unakaa wapi, ila umezingua. Unajua ukienda kwa wengine ukifumaniwa kama hivi watakufanya kitu kibaya. Sasa kuitia hata waune wakipiga mtungo. Lakini we lala. Hapo sitaki ulale na nguo hizi. Vua nguo ulale bila nguo, sawa? Kuwa na amani.
Unataka kunifanya nini?
Wewe nimekwambia kuwa na amani. Kwani kuna shida jamani?
Utakuwaje na amani wakati mko wanaume wote alafu na unalala umevua nguo? Wewe acha uhuni bwana.
Wewe kama hutaki shauri yako.
Unataka kunipiga mtungo?
Kama hutaki shauri yako nenda. Ila mimi nishakwambia.
Kweli? Sasa hivi usiku.
Ehe, nimekumbuka kitu kimoja. Hivi unaweza kanishauri nini kwenye biashara? Kwa mfano labda na kahela kangu nifanye biashara. Unaweza kanishauri biashara gani?
Biashara. Biashara bana, jambo la biashara ni zuri kweli. Una kahela kashingapi mfukoni?
Wewe utaniibia.
Mimi nataka nikushauri vitu vizuri unavyovipenda. Ndio kukumaje?
Wewe vua hizo nguo lale basi. Toa hizi nguo.
Ba. Wewe. Mbona umenikomalia sana hili jambo? Unataka kunifanya nini?
Sasa nini sasa?
Wewe huni. Sasa nini kitu gani?
Sasa unaenda wapi na shuka langu?
Naenda.
Unaenda wapi na shuka langu?
Naenda.
Wewe hebu rudisha. Wewe kwenye shuka unatoa kelele. Hapo unatoa kelele.
Wewe amka.
Vipi shwari? Sisi tena kwenye miji ya watu usiku usiku, shida ni
Toa vitu.
vitu.
Toa vitu vyote vilivyomo hapa.
Mke wangu. Mke wangu. Amka mara moja. Eti una vitu vya huyu mtu?
Hapana.
Sasa vitu gani unataka?
Yaani sijakuelewa wewe unataka vitu gani yani?
Mungu, sio vitu hivi unavyofikiria wewe. Huyu jambazi.
Kumbe majambazi ndio wako hivi.
Uelewi nini?
Hata kanini? Nimuuliza. Kanini akaemu? Sasa basi tuone sasa. Kata. Kana tundu hapa. Kanini aka?
Hiyo bunduki basi toa hiyo mume wangu.
Kumbe ndoga zipo hivi. Sasa kashusha hapo, kashushe. Kashushe basi akatuongee tu kiutu uzima basi. Kumbe toa zipo hivi.
Tua.
Hata hapa kwa kweli vitu hivi sisi hatuna. Yaani vyenyewe ndo tunavyoona hivi. Sijajua nataka vitu gani ambao tukupe.
Kama hakuna cha kunipa na wabeba nyie wote.
We. Hebu sikia. Hebu. Au nimpeleke kwa Mama Asumani. Wakachukue sona TV pale, wakachukue TV. TV unabeba?
Wewe dogo wewe, yani wewe dogo wewe una matatizo ya kichwa na moyo wewe. Hivi ni nini?
Hivyo kaka vitoki. Tumevihangaikia hivyo. Hiyo redio haitoki hiyo. Kwa hiyo redio yenyewe haitoki. Yaani kama unataka kuzua kelele kwenye hiyo redio, hiyo redio haitoki. Tumehangaikia vya kutosha mimi na mke wangu.
Kuhangaika kwako hakunihusu mimi.
Sasa inakuwaje wewe unabeba vitu ambavyo si vyako?
Oya.
Mwache basi mke wangu nipige mimi basi. Wewe nipige mimi sio mke wangu. Sikia nikwambie. Wewe habebi vitu. Wewe sikiliza, nisikilize vizuri basi. Hapa haubebi vitu. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja, ushauri ambao nilikuwa nakupa, nikupeleke basi kwa mama yako pale ukabebe nani hata TV.
Nipeleke kwa mama ya mimi.
Hii ana rasta.
Mungu jambazi wewe, muogope hata kidogo.
Nipeleke kwa mama ya mimi. Leta simu.
Ngoja. Hizi za mke wangu na zako si ziko sawa. Ngoja basi utatua sasa. Basi unapewa vitu, kwani umeambiwa upewi? Ungetusalimia basi kwanza sasa, kwani umekwambia tukupi? Tunakupa.
Hamjambo.
Sasa kwema unataka nini?
Taka vitu vyote vilivyopo humu ndani.
Wewe bwana, vingine sasa kuwa na huruma sasa na wewe. Hapo binadamu mwingine utumishi. Yaani mbebe vyote sisi iweje?
Naomba simu.
Hebu sikia.
Mungu mpe.
Simu uongo. Una 2000 hapo tumpe. Mwanangu labda tukaongezea hata buku mbili, lakini simu. Sasa tuwasiliane nini na ndugu zetu sisi wengine tunakaa mikoani.
Unajua hii
Sio bastola hii wanasemaga, si ndio hivi?
bastola eh? Unajua kazi yake ni nini?
Wanatumiaga sana jeshini
Wanatumia jeshini kufanyaje?
kuua watu ambao hawana hiyo ya maharamia. Sasa mimi sio haramia kaka.
Je, na sisi watembea usiku tunatumia hii kwa ajili gani?
Sasa vitu vingi tuongee tu tuelewane. Kwani sisi tumekwambia tukupi?
Haya, naomba hiyo simu.
Lakini vingine ungekuwa na huruma kaka. Unajua sisi wenyewe ni binadamu kama wewe.
Ongea naye.
Mungu ongea naye vizuri, mpe tu mume wangu, wewe mfupi, mpe.
Yaani tuanze moja kutafuta tena simu. Simu zenyewe zilivyokuwa za gharama.
Ushawahi kupigwa wewe?
Sawa, unapewa basi sasa. Umekula lakini? Sawa unapewa sasa vitu, sio nataka tu umekula kwanza. Sio naonekana tu unataka simu kumbe una njaa.
Kula hakunihusu. Toa tambo, vipi wewe?
Kumbe kweli utatuua eh?
Mungu mpe na zile hela za hapa chini ya meza basi nenda kampe tu.
Kumbe zipo na chini ya meza. Leta wewe.
Tunakupa kaka, shida iko wapi?
Haya, come on.
Au umesikia? Tunakupa hizi alafu kaka nakupa, shida nini?
Wadogo, takupasua ubongo.
Naomba basi utoe hapo nikupe basi. Vitu tunapewa, shida iko wapi?
Tena naweka pembeni kabisa kwa usalama.
Leta nikushikie.
Naomba. Mama, ongea naye basi.
Mume wangu mpe, mume wangu maisha mafupi, mpe, mpe aondoke.
Nikivuta nilichokivuta, nikikiongezea na kubwaga ubongo sasa hivi.
Lakini twende nipeleke kwa sawa, nakupa kaka.
Oya.
Ila mama Asumani ndo ana vitu vingi sana mama.
Achana na mama Asumani.
Sawa, unapewa basi.
Usimuumize, atakupa atakupa kila kitu.
Kwa mama Asumani nimeanzia yako.
Usifanye.
Lakini kaka ni Samsung, yani nakupa basi, nakupa.
Basi, basi, basi. Mpe tutanua hata Nokia ya kitu.
Shika basi. Haina protector lakini hiyo utaweka sawa.
Protector haina. Sawa, na cover labda utaangalia utaweka.
Nataka hiyo sabufa.
Ah, bwana na wewe sasa vitu kuwa na huruma basi sasa. Yaani na sabufa uchukue, sisi tunasikiliza nini?
Nataka hiyo sabufa.
Ah, kaka hapo unazua kelele. Kwenye hiyo sabufa penyewe nataka kuzua kelele sasa. Labda nikuchane tu kweli, sio kwamba tunakuogopa kihivyo sasa. Ah.
Ah, unajifanya jeuri.
Ah, sio jeuri bwana, mimi nilikuwa najaribu kukuchana tu.
Basi kama unajifanya jeuri mimi naondoka na huyu.
Ah, nakupa. Unapewa basi, unapewa. Wewe unapewa basi. Mke ni sabufa tu ni bora, wewe vipi wewe?
Leta sasa.
Sasa wewe nije nimchukue mke wako utakubali?
Unajifanya jeuri.
Ah, nakupa basi. Unielekeze basi hata kwenu unapokaa ili niwe nakuja kusikiliza muziki huko. Ah.
Kampe mume wangu, kampe atanibeba, nenda kampe.
Sawa na. Sasa nitokaja mimi sijavaa nguo, nataka unichungulie nini? Sasa nainuka vipi kwenda kukupa nani? Nataka unichungulie.
Simama juu.
Wataka kuona nini bwana na wewe? Sawa, nasimama basi.
Simama wewe.
Ngoja hapa kidogo basi hajakaa sawa huku.
Ah.
Ndio maana mnalala uchi.
Sawa sawa kulala si tuingilie tena. Wewe umeibia vitu vyako umekuja kuiba.
Nilikuwa sijui, nilikuwa sijawahi kuingilia watu wakiwa na mke wake. Kumbe ndo mnakuwaga hivyo.
Hebu naomba basi nichukue namba za nani?
Dogo. Ni jeuri sana.
Si nataka nichukue namba za nani?
Yaani sijawahi kuingia kuiba kabisa nikakutana na mtu jeuri kama huyu. Dogo, naomba sabufa niondoke.
Sawa, napewa. Naomba basi nichukue namba za nani za mama yako.
Kwanza saa ngapi sasa hivi?
Sasa uangalie hapo kwenye simu yenu, umeshachukua simu hapo na tuuliza sanga watu kebe. Tutakuchapa makofi sasa. Tukuweke makofi sasa au unasemaje?
Angalia umo umo.
Tuangalie hapo, tutawaita wauni tukushikia tukupige mtungo. Sasa sisi tunakuogopa kihivyo.
Nina bahati. Muda umeniishia. Narudi kwa bosi wangu. Ila narudi kwa baadaye.
Naomba simu basi.
Simu ya kwako.
Naomba basi hiyo simu sasa.
Juhudi.
Oa. Amina mpaka tunajeshi. Vipi kaka, kwema? Habari ya saizi? Ah, safi bwana. Ndio umefika na wewe? Ndio nilikuwa nimefika. Njia natoka kuelekea.
Acha nifungue. Aha, niambie. Unafanya nini hapa?
Ah, nataka nioge, sema maji hayatoki sijui. Ndio nimefika. Na ndio umefika sasa hivi?
Mdogo wangu. Wewe ni bingwa sana wa kuchungulia wake za watu mabafuni eti.
Amna, yaani ndio nilikuwa nimefika tu, nilikuwa nataka niangalie ili nipite. Yaani si nani? Na ndio umefika, si ndio?
Unapotokea wapi?
Nakaa Sinza.
Unakaa Sinza, kuna njia ya Sinza huku?
Labda nikwambie tu, sisi ni vijana bado wadogo. Yaani ni katika kupita pita tunajua kupotea kupo kaka.
Ndio maana hii njia hapa kuna njia ya kuingia huko, sijui unaenda Sinza, sijui unatoka Sinza mpaka unaingia mabafuni kwa watu. Mlango ulioingilia uko wapi kwanza? Kama wewe sio kibaka.
Ya kwenye kibaka hapana, mimi sio kibaka. Yaani pale ni mtakatifu. Mimi nasali hapo kuna kanisa la KKKT. Mimi ndio mchungaji wa pale.
Aha, KKKT. Umeona ngapi?
Sijaona, mimi na macho madogo. Yaani sijaona kabisa, ni tu mwazi kaka.
Wadogo. Yesu. Wewe umetoka Sinza sijui wapi Kolomero huko umetumwa kuja kuchungulia wake za watu mabafuni.
Niambie sababu ya kuchungulia huko, ulikuwa unachungulia nini?
Na si vijana, ni vijana bado hatujaoa, tunahangaika tu, unajua. Inawezekana hata umepitia mambo ya vijana.
Sawa. Kwa hiyo nikuitie sasa uje umuone vizuri mwanangu ulikuwa unamchungulia.
Sikumchungulia.
Nikuitie uje umuone vizuri uliokuwa unamchungulia.
Sawa, kamuite tu aje, ila sijamchungulia.
Au ndio mke wangu.
Mimi na mke wako kabisa. Wa ndoa unacheka.
Unadharau wewe. Nakweka makofi ya usoni ujue.
Nango.
Safi, habari yako?
Safi, karibu tuko tunajadili na mume wako.
Mbona sikia kelele vipi kwani?
Si mwewe alikuwa anakuchungulia wakati unaoga humu mke wangu.
Wewe kaka, umetokea wapi?
Dada, nimesingiziwa. Yaani kanisingizia tu. Umeona? Kanisingizia.
Kuingia kwenye nyumba za watu from nowhere kuchungulia na kazi za watu kweli? Mume wangu unaona mlegezea kabisa huyu kaka.
Mwache utaua.
Dada, utaua, utafungwa dada, utaenda jela utawekwa.
Serikali ya siku hizi haijali kwamba umeonewa.
Yaani wewe
Mwache. Serikali ya siku hizi haijali kwamba umeonewa au umeonea.
Unajua?
Yaani inakupokea
Kweli unasema sheria inaonekana. Unajua kweli mimi naonekana sio wa maana, lakini ukijua unaenda kuozea jela au
Yaani malizana naye mimi naenda kuvaa bana, naona ananichanganya ila kwa makini kijana.
Enda uwanjani? Poa basi. Wewe unakulala? Ya gharama za watu hizi. Niambie sasa. Sasa iko wapi? Out. Wewe huni. Sasa. Baba titi.
Tumejaliwa jamani.
Mpenzi jamani. Unajua nimeenjoy sana.
Sana, hata mimi nimeenjoy sana.
Kweli baby.
Unajua kiukweli.
Mimi umenikosha sana mpenzi.
Jamani.
Umenikosha baby. Yaani kiukweli sijategemea kabisa. Unajua hata magumba pia hawezi kama hivi.
Eti nimemzidi vingi. Habari ya saizi kaka? Kwema? Mbona eti kisalamu salimia wewe.
Mungu nisamehe.
Samehe tu, samehe tu kaka. Unajua pole na mihangaiko ya kazi kwanza.
Mume wangu shetani tu alinipitia, bahati mbaya alitupitia tukajikuta tu tupo katika tendo. Samehe mume wangu. Tulijikuta tu sijui ni shetani nini.
Yaani hamna kilichojiri kwa kifupi. Yaani ndio tulikuwa nimeingia. Yaani naomba tu tusamehe kwa sababu unajua hii dunia sisi walimwengu ndo wabaya. Hii dunia sio mbaya, ila sisi watu ndo wabaya. Na sisi tuna tamaa tu hizi, sisi wengine vijana bado wadogo. Naomba unisamehe kaka.
Mume wangu nisamehe.
Sawa, nishakusamehe.
Kwa naweza nikaondoka?
Yeye ondoka. Nishakusamehe.
Wahembo acha masiala basi. Kirahisi rahisi hivi tu ndo nisamehe kweli? Haiwezekani bwana. Unaona nisamehe hivi kiasi kirahisi hivi? Ngoja nikuombe upya tena msamaha. Naomba unisamehe, sirudii tena, yani ndo ya mwisho.
Oya, nishakusamehe, toka. Unataka elewa?
Mimi lazima nimchane, aweza kaniomba msamaha kirahisi nini? Oa, sikia nikwambie mwanangu, huwezi kukubali msamaha kirahisi hivi, mtu lazima ukaze. Sasa nitajifunza nini sasa kwa baadaye? Kwa sababu sasa hivi nimekuomba tu kirahisi, umesema sawa, umenisamehe. Siku nyingine nadhani sitorudia. Lazima uonyeshe sawa kusamehewa nataka, lakini kaza. Kazi, lakini kaza, mtu mwambie bwana hapa na hivi mimi nakuua, mtishe hata kumuua. Jamani. Ni hivi kirahisi, hebu njoo kaa hapa mimi nikuombe msamaha. Njoo. Njoo kaa hapo niombe msamaha. Ngoja nimuonyeshe huyu. Kaa pale.
Alafu niombe msamaha uone sasa. Nimewafumania sasa nimekaa. Mania hapa. Haya, wewe nani nakukuta na mke wangu umekaa hivi? Wewe nani? Eh? Nakuuliza wewe ni nani nimekukuta na mke wangu? Eh? Hivi ndio wanavyofumania. Wewe nakuuliza, wewe naongea na wewe nani unamkuta na mke wangu? Eh? Unajua mimi nimetoa shilingi ngapi kwa mwanamke? Unajua tuna malengo gani? Nakuuliza wewe nani? Eh? Wewe. Sinakuuliza. Amna. Ujue mtu huwezi kumfumania tu hivi afu wewe mzembe kirahisi hivi. Watu wamepinda wametoa mahali. Eti sinakuuliza au nisimamie kabisa ukuta nikuvute zilasi? Wewe nani nakuta na mke wangu hivi? Eh? Haka mke wangu vipi huyu nani? Eh? Haya, hebu niombe msamaha, niombe msamaha.
Nisamehe.
Yaani msamaha ndio ombe kirahisi hivyo tu nisamehe. Lazima ombe msamaha, ombe msamaha. Eh? Ngoja kaka vipi? Wewe, yaani unanitoa kirahisi rahisi hivi, eh? Wewe unanitoa kirahisi rahisi mimi unanisukumiza. Ah, unajua tulikuwa na malengo gani tumeongea naye mimi huyu? Hawezi akanitoa hivi kirahisi rahisi unanisukumiza eti niende nje. Eh? Wewe.
Oya.
Na?
Wewe si ndio nimekufumania humu au? Umejizima data eh?
Aise kweli. Blaza naomba tu tusamehe. Kwa nimesahau, naomba tu tusamehe. Halitojirudia tena hili swala.
Mlango huu hapa.
Ah, sawa. Ah, niondoke. Lakini naomba nikuchumba basi. Sawa kaka, tuko around. Nani, umesikia? Baby. Oh, utanishtua kesho akiondoka huyu jamani ambie nini?
Wewe sikujui, koma. Sikujui mimi.
Sasa hivi pale nilikuwa nasema mimi ndo nimekunogesha.
Hey! Mume wangu huyu baba samani, sitaki. Rasmi nazo na sitaki, sikujui.
Wewe unadanganyika wewe, stuka zinduka wewe, kesho nakuja.
Mchina, Mchina utaniharibia ugali wangu wa mchana na usiku, sitaki baba.
Oya. Hivi kuna matatizo gani?
Tunagombania kaka, gombania goli kaka wote tu. Atakayepata nafasi anapiga.
Ni wa kwako huyu? Ushatoa mahari? Wazazi wake wanakutambua?
Wewe ndo unajulikana kwetu baba. Wewe.
Tembea.
Nenda. Nenda.
Tembea!
Sawa kaka, naondoka. Lakini kesho nakuja.
Koma.
Mapema nipo.
Simjui.
Baby, umesikia kitu nikuletee zawadi gani?
Jamani, mimi sitaki. Chocolate sitaki.
Hivi wewe jamaa wewe.
Toka basi. Sawa. Toka. Sawa basi naondoka, utaniua mwisho. Niende mwisho nitauliwa.
Kuba batiti. Fako la monda vikaputi.
Mume wangu, unajua yule tu alipitiwa lakini
Wewe usimsamee huyu muongo, anatuchanganya muongo huyu. Usimsamee kabisa hata kidogo. Onyesha wanaume kaka, wewe ni shujaa. Pambana naye, wewe muongo atudanganya bwana.
Huyu akili zake hazijatimia, mume wangu nakupenda, usimsikilize. Wewe hutaki mimi nikupe chapati?
Kama akili hazijatimia ulimuingiza mwani.
Alikuja bahati mbaya. Nakupenda mume wangu.
Umebaki.
Nakupenda baby.
Leo tu, kesho mimi na wewe.
Aliingia tu kwa bahati mbaya mpenzi wangu. Mimi namulika wapi yule mfupi kama vile mume wangu?
Wewe bahati mbaya wapi mtu mpaka meza milioni ingie naye geto, bahati mbaya wapi? Huyu muongo.
Kumbe ukicheka na nyani utavuna mabua. Ngoja nije huko mwevu wewe.
Ah, baadaye nipigie.
Hebu niache jamani, unataka nini?
Geukia basi. Geukia basi huku. Kipi uelewi sasa?
Unataka nini?
Wewe kipi uelewi labda?
Nimechoka.
Nani? Yaani unachoka chokaje yani sielewi.
Hivi wewe mbona unagubu? Ukiniacha mimi nilala hapo unaona faidi sana, si ndio? Nimechoka. Kila siku sinakupa wewe uliziki. Utosheki.
Yaani sio kila leo siku ya ngapi? Unanikazia kila leo siku ya tatu ujue.
Hata ingekuwa 10, hebu niache nipumzike bwana. Nishachoka na kazi za umndani, unakuja kuniamsha kitu gani?
Ya leo sifumbii macho kwa kweli. Kwa leo siku ya leo siwezi kuifumbia macho. Unajua tulitoa mahali. Amka basi. Yaani kwa siku ya leo siwezi kulifumbia macho.
Kwa unataka kuniambia nini?
Nataka yani leo nataka.
Unataka nini? Ambacho hujawahi kupewa. Wewe mimi nikilala hapo unaona faidi, si ndio?
Yaani sielewi leo ni kama siku ya tatu na nikazia, sielewi na maana gani.
Kwani mimi natakiwa nipumzike siku ngapi ili nikupe tena?
Yaani kama mimi mwanaume na si wewe ni mke wangu, kama ni kila siku basi kila siku nipewe.
Kwa hiyo kama nimechoka, nimechoka, nimekwambia leo sikupi. Naomba uniache nipumzike. Sasa hivi ni saa 6. Naomba uniache nipumzike.
Subiri. Naomba tu niambie ukweli. Kama umeshapata mtu mwingine ambaye anakupa uniambie tu ukweli. Kwa sababu haiwezekani kila siku unakuwa unasumbua yaani haiwezekani, siwezi kuelewa kabisa. Yaani hapa ndo nataka kuzua kelele.
Kwanza nahisi nakupa una enjoy wewe tu. Unifurahishi kwa chochote.
Basi naomba basi nipe basi.
Sikupi.
Umesikia leo humu ndani basi utaondoka. Basi humu ndani utaondoka. Kama unipi basi humu ndani unaondoka.
Kwa hiyo umenioa mimi nije kukupa tu ndani.
Hiyo ni moja ya haki ya ndoa, si ndio haki yenyewe sasa?
Lakini unabidi ujue kwamba siku mkeo akichoka unamwacha pumzike. Nimeshakwambia nimechoka. Nimechoka tangu asubuhi nahangaika na kufua misuruali yako, nioshe vyombo, niwapikie watoto, sasa hizi tena wananisumbua. Napumzika saa ngapi? Kipi ambacho uelewi? Kwani ukitaka uoga siku nyingine sikupi?
Yaani siku tatu zote mfululizo umechoka. Alafu mimi nikuvumilie kivipi?
Leo nimechoka, naomba uniache kwa kweli.
We mimi leo nataka.
Unataka nini?
Leo haiwezekani.
Kuona lazimisha?
Yaani leo mpaka haiwezekani.
Sawa, ngoja tuone.
Wewe mimi leo mimi sikubali bwana.
No, naomba uniache. Naomba utoke. Pumbavu wewe. Na ukome kunigusagusa.
Twende wewe.
Sasa usinishike sasa hivi, usinishike.
Kwa nini sikushike?
Ukiwa labda una madawa ya kulevya ukanifingia kwenye mfuko, kwenda naenda ndio, lakini usinishikilie hivi sasa. Mtu labda una bangi uniweke kwenye mfuko ukanisakilie kesi nyingine.
Ushaona wangapi wanawekewa madawa ya kulevya kwa kushikwa huko?
Sitaki sasa kushikwa hivi, kwenda ndio naenda. Kosa yenyewe dogo dogo tu hivi, kuiba kuku ndio wewe shida, ndio ning'ang'anie hivi. Nikienda kule umeniwekea labda pembe la ndovu, mnataka mkanifunge miaka, si ndio?
Kwa hiyo unahofia wizi wako eh?
Sihofii wizi, ila naangalia usalama wangu pia, siwezi ukanishikilia hivi.
Kwa hiyo nikushike wapi sasa?
Naenda hivi hivi, kwani lazima
Tafuta kitu chochote sasa nikushike, maana lazima nikushike huku.
Sitaki kushikwa sasa hivi. Kwenda naenda ndio, ila sasa sio kushikiliwa hivi.
Unaleta jeuri eh?
Jeuri wapi?
Unajifanya unayaweza?
Sio nayaweza ndugu yangu. Jeuri wapi? Nalinda tu. Sasa kwa mfano wewe sasa nikushikilie hivi utakubali?
Unaleta masiala eh?
Sasa masiala wapi? Haya sasa ungekuwa wewe ndio sasa mtuhumiwa. Haya nimekushika hivi. Tangulia twende, tangulia.
Wewe mwehu nini? Unitangulize mimi kama mtuhumiwa?
Sasa ili tuone nawe kama unaweza ukahimili sasa.
Ongoza njia.
Kwenda ndio naenda, lakini sasa na wewe inabidi umsikilize mtu ana hoja gani. Ngoja kwanza niingie mtandaoni mara moja.
Uingie mtandaoni wakati kule unasubiriwa. Kesi inakusubiri kule. Wewe unadharau.
Usinishike sasa hivi, usinishike. Hapo nataka kuzua kelele.
Nikushike wapi?
Siwezi kuna nini? Ngoja. Uweze ukanishikilia hivyo bwana.
Kiwafuata wafungwa 12 wa hivi, yani unaikimbia magereza kweli. Naiacha kazi kabisa.
Shika kamba huko. Hapo uweze ukaninani unishikilie, shika kamba huko.
Haya twende, ongoza njia.
Nani? Mimi nataka nipitie huko. Naenda kuna wanangu pale dukani.
Kwani kituo kiko wapi?
Sasa kila mtumio sana na uhuru wa kuchagua.
Haya twende.
Au basi tuia huku ni njia fupi.
We dogo.
Na
Mbona unataka kuleta jeuri sana?
hamna, ila ya huku ni njia fupi.
Ongoza twende. Iwe ndefu iwe fupi, hakuna cha urefu wala ufupi.
Ipi sasa?
Twende.
Huku au huku?
Ongoza njia.
Wapi sasa?
Oya, nitaku.
Aya, usinishike sasa hivi, usinishike. Aya, nishika.
Twende. Twende.
We. Unaenda wapi?
Nilikuwa nataka nielekee mara moja dukani pale kuna.
Unanikimbia mimi, si ndio eh? Sikiza nikwambie baba. Tangu siku ya kwanza umenitia hii mimba, sijakuona mpaka leo. Unamaanisha nini?
Kumbe hii mimba ni yangu eh?
Nitakuziba mbao huo, akili zikukae sawa. Ulikuwa unakimbia kitu gani?
Yaani nilikuwa naelekea dukani pale kuna mtu nimempa nguo yangu anishonee. Sasa ndo nilikuwa nataka nikaiangalie.
Na hiki kipindi chote ambacho nilikuwa sikuoni ulikopo wapi?
Ulikuwa unioni, nilikuwa sionekani ndio.
Kwa hiyo unaniambiaje kuhusu hii mimba? Sogea hapo niambie unaniambiaje kuhusu hii mimba?
Ah.
Tunafanyaje sasa? Mimba ndio hii hapa. Kwanza iguse, sio mambo meusi.
Ah. Ni mtoto wangu kumbe.
Eh, amekumisi, mshika vizuri mimba hiyo.
Ah.
Na huku chini.
Oh, kweli mwanangu.
Nikune hapa. Ahai, kuona niambiaje kuhusu hii mimba?
Sasa sijajua ndo huyu mtoto atakuwa ni wa kiume au wa kike?
Mapacha.
Atakuwa mapacha hawa.
Naomba kwanza hela nikanunue udongo pale. Yaani kuanzia huku nyuma nilikuwa nadungwa dungua nyumba za watu mpaka zimeisha. Naomba tu hiyo hela nikalipe kwanza.
Ukalipe nyumba za watu?
Nyumba ya chini pale ya mama yule mama nani nilikuwa nadungwa dungua udongo mpaka umeisha.
Yaani ndo kwanza mtoto mmoja. Yeye kama akiwa watoto 10 sitamaliza majengo hapa mjini.
Baba, naomba hela udongo nikalipe. Nilikuwa naenda kwa mama Huruma kila siku nafyatua tu matofali pale. Ah, naomba.
Kwa sasa hivi sina hela basi ngoja.
Wewe naomba hela.
Sawa, hela unapewa.
Nipe hela nikanunue zangu udongo sasa hivi.
Jamani, hadi ugomvi vijana wanaangalia.
Kwa hiyo tunaenda au unabaki hapa hapa unatoa hiyo hela nikupige sambala. Nipa hiyo hela au nikupige mitama?
Hela unapewa.
Naomba hiyo hela.
Sawa. Sasa tuende kwa wakala pale, kuna watu katoe kwa sababu naona sasa hivi sina hela keshi.
Ha! Mwanaume balazuli wewe. Hela ya udongo mpaka Tigo Pesa.
Sasa kama sina hela keshi nifanyaje?
Nitakupiga mitama utoka uamini kwenye maisha yako. Nishachanganyikiwa. Dawa za kumeza nimekunywa, za kunywa nimeoga. Naomba hela hiyo.
Sawa, napewa.
Ulipokuwa unatia mimba kwa unategemea nini?
Kwa uyaone. Dada samani.
Wewe mbona unaleta mambo meusi?
Ngoja nimuite yule. Dada njoo.
Hiyo hela unatoa utoe.
Basi atusikilize dada. Samani dada njoo, tunakuomba mara moja njoo. Samani njoo. Sasa huyu dada basi unajua mimba watu sio sisi tu ndo wa kwanza kubeba mimba.
Wewe ulifikiri ukinipa mimba mimi nakuwa sina nguvu za kukuzibua? Yaani hapa nakuzibua utoamini kwenye maisha yako.
Kama watu wanakunjana hivi kila siku tungekuwa tuna dada kwema lakini.
Kwema si nyinyi.
Safi bwana. Tupo tunahangaikia mimba bwana. Unajua
Wewe acha kujing'ata-ng'ata. Huyu kanijia mimba kuanzia siku ya kwanza mpaka leo na miezi 8. Simuoni. Sasa hivi namuona ananikimbia. Namwambia nige hela udongo, oh twende sisi Tigo Pesa tukafanye nini? Hela udongo mpaka Tigo Pesa dada. Wewe kuweza. Wewe naye mbona nitumbulia macho unielewi au?
Sasa si ungeongea naye tu taratibu shoga yangu.
Wewe usinipangie namna kuongea. Kwanza changanya mbaligi anaenda hizo.
mama mwenzio huyu ongea naye kwa utaratibu basi.
Wewe ulikopo naye chumbani wewe. Dada naomba changanya mbalinga wewe.
Kakangu sina cha kusaidia mwenzangu, wanawake kama hawa, mwege mnaangalia na nyewe sio mnayatimba tu shava.
Kwa hiyo nataka kuoa wewe au?
Kweli. Samani, naomba namba yako dada, atakupigia.
Pole.
Dada nitakukimbiza sinone na hii mimba. Dada nitakutoa balu. Kwa hiyo naye unatoa hela unaondoka na hii simu.
Basi twende tukatoe basi.
Subiri kwanza.
Sasa huyu mtoto si atanikuta nishakonda.
Msanii mambo meusi.
Yaani mwanangu nakueleza tu.
Ukijua kuweka wenzako tunajua kuchomoa. Simu ndio hii inaondoka nayo.
Twende basi kwa wakala sasa. Hela unapewa basi. Haki ya Mungu. Changu tuwe na ushirikiano kama nyumba za hapa mjini zinabebana magorofa mama. Basi naomba hiyo laini nichukue kuna.
Laini gani wewe kwenda? Simchanganye. Naenda mpaka kule. Bonge la mimba. Mimba.